CRDB benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo.
Kuna baadhi ya mambo hapa nilitaka kupitia kwenu tuyawekee utaratibu mzuri au kuyafafanua kwa Tanzania ili tuweze kwenda sawa. Inafahamika vizuri kwamba sasa hivi tuna ugonjwa wa corona ambao ni janga la dunia na Tanzania ni sehemu ya dunia hiyo. Kwa hiyo na mimi kama naibu waziri ambaye nasimamia elimu, hili ni jambo ambalo limetugusa sana sisi watu wa TAMISEMI na Watanzania kwa ujumla, na hasa walimu na wanafunzi na wazazi ambao walitarajia kwamba baadhi ya watoto wao wangekuwa wamemaliza mitihani yao hasa kidato cha sita. Kuna wengine wana vyuo walipaswa kuwa wamemaliza semester zao, lakini kwa sababu ya ugonjwa wa corona hilo zoezi limesitishwa kwa muda. Na kwa hiyo tumetoa njia mbadala za kuweza kuwasaidia watu kujisomea katika maeneo mbalimbali ya nchi. Kwa hiyo kuna mambo ambayo serikali inaendelea kufanya, lakini mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa namna ambavyo amekuwa akiendesha na anavyoendelea kuendesha vita dhidi ya corona. Kuna watu, baadhi ya watu hawaelewi vizuri na wakati mwingine wanahoji msimamo wa serikali na msimamo wa Mheshimiwa Rais. Sasa mimi nataka nizungumze kama mzazi, kama mwananchi, kama Mtanzania, pia kama kiongozi na mwanasiasa. Na hili ni jambo ambalo nafikiri watu wasipoelewa wanaweza kupotoshwa. Jambo la kwanza, huu ugonjwa umekuja ghafla. Ni ugonjwa umeikumba dunia, umekuja kwa ghafla. Kwa hiyo hakuna mtu alikuwa amejipanga namna ambavyo atakabiliana nao. Na ndio maana mpaka sasa hata namna ya kupata tiba ya ugonjwa huu imekuwa ni kizungumkuti. Na watu wamekuja na mbinu mbalimbali. Mheshimiwa Rais juzi ametoa ndege imeenda Madagascar. Watu wengine wanapendekeza tufanye nyungu, tufukize, na ile la kunawa mikono, kuchukua tahadhari, kuvaa barakoa, kukaa mbali na watu, kuepuka misongamano. Hizi zote ni mbinu ambazo dunia na viongozi mbalimbali wanajaribu kuona namna ambavyo tunaweza kuepuka na janga hili, na kama kuna maambukizi basi yapo yasiendelee, na hao waliopo wapone, na wale ambao itakuwa ni bahati mbaya iweze kufanyika. Na hiyo hatua pia imepelekea mpaka Mheshimiwa Rais amekataa kama ambavyo wengine walikuwa wanataka kwamba afanye lockdown, yani maana yake afunge nchi, kwa maana kwamba asimamishe kila kitu kisiendelee. Sisi wa Tanzania uchumi wetu ni wa kubangaiza bangaiza. Sisi hata wafanyabiashara wetu wengi asilimia kubwa ni wachuuzi. Hakuna mtu ambaye anaweza akawa na uwezo wa kuweka akiba ya wiki nzima atunze familia yake. Na familia zetu ni extended family. Kwamba unakuwa na mjomba, shangazi, baba, mama wanakutegemea. Unakuta mpo watu 10 kwenye familia au 20, lakini watu ambao wanafanya kazi na kuleta kipato kwenye familia watu ambao wazidi wawili watatu. Kwa mzigo unaelemea watu wachache ambao ndio watafutaji katika eneo hilo. Sasa uwezo wetu ni mdogo. Kwa rais angesema kwamba tuzuie shughuli, kila mtu abaki nyumbani kwake. Huenda vifo vimekuwa vingi zaidi kuliko ambavyo vinapatikana vya vinatokana na corona. Lakini wako wanasiasa wamelazimisha sana, kwa nini lockdown lockdown? Sasa sema hili niliweke sawa. Sisi wanasiasa na hasa hao watu wa upinzani wana ajenda ambayo usipokuwa na macho ya kisiasa unaweza usilione. Kwa Watanzania, aina ya uchumi tulionayo, uwezo wetu wa kipato, maisha tunaishi kwa kutegemeana, namna ambavyo tunatafuta mapato yetu. Rais angesema kwamba lockdown Tanzania, watu wengi wangekufa. Sasa wangekufa Watanzania wengi kwa sababu ya njaa, au tuanze kuvamia maduka ya watu, mahoteli kama haya, vibanda vya watu, kwa sababu sasa una njaa, natakiwa lazima ule. Mtu yupo tayari apigane ama apate chakula au afe, kama ambavyo tumeona katika maeneo mengine, hata wenzetu wa jirani wa Kenya wameonekana hivyo. Ukienda kule pia hata South Africa na maeneo mengine, hata Marekani kwenyewe kuna watu wameanza kwenda kupora maduka ya watu, na wale viongozi wamelazimika kuanza kufungua nchi zao taratibu. Sasa siasa ya Tanzania hapa ni siasa ya ajabu sana. Wako viongozi wa kisiasa wanasema kwa nini serikali isingezuia watu wasifanye kazi, watu wasifanye biashara za kawaida. Maana yake njaa ije. Ukikubali maoni ya upinzani wa Tanzania unaruhusu kuwe na njaa kubwa.
Njaa ikisha kuwa kubwa watu watakufa. Halafu waanza kusema sasa nyie serikali toa chakula kwa Tanzania. Ukiambia serikali toa chakula kwa Tanzania, wanajua kabisa serikali haina uwezo wa kulisha Watanzania wote milioni 60. Hatuna uwezo kabisa. Kwa hiyo manake ukifunga nchi watu watapata njaa. Watu wakishapata njaa wanaambia sasa wewe toa chakula kwa Tanzania. Hao ni wapinzani. Usipotoa chakula wanasema mnaona Watanzania wanakufa, wanapata hoja ya kisiasa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais tunamuunga mkono, kitendo cha kufunga nchi hakikubaliki kwa sababu hatuna uwezo wa kutunza Watanzania. Na hata waliojaribu, walioendelea wenye uchumi mkubwa wamejaribu, wameshindwa. Wazo lao la pili, wanafahamu kwamba ukisema funga nchi maana yake nafunga utalibunga, bunge hili utalifunga. Lakini hapo kuna matatizo mawili. Tatizo la kwanza, itakapofika tarehe 1 Julai mwaka wa fedha huu tulionao umeisha. Lazima serikali kwenye miradi hiyo ya reli, umeme wa bonde la Nyerere la Rufiji kule, madarasa ambayo yanajengwa, majengo ya halmashauri mapya yanajengwa, nyumba za wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, na tenda mbalimbali zimetangazwa, miradi mikubwa ya lami na visima vya maji. Miradi yote nchi hii itabidi isimame kwa sababu fedha ambayo itakuwa inatumika sio fedha ambayo ipo kwenye bajeti. Kwa hiyo ukitumia fedha ambayo haipo kwenye bajeti, haijapitishwa na bunge, maana yake unaleta mgogoro wa kikatiba. Ukifanya hivyo wanasema unaona serikali hii haiongozi nchi kikatiba, haifuati sheria, kwa sababu wanachukua fedha za Tanzania wanatumia bila kufuata taratibu. Kwa bunge lazima liendelee ili lipitishe fedha za miradi na mishahara ya watumishi wa umma wa serikali mbalimbali, ili baada ya hizi fedha kuisha, mwaka wa fedha umeisha, tuwe na fedha mpya kwa bajeti ya serikali. Kwa hiyo utakuwa umeepuka mgogoro wa kikatiba, hutakuwepo. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Spika na viongozi wa serikali na washauri wake kwa kuendelea na bunge. Lakini la pili ambalo wana target kwa hali ilivyo ya kisiasa, wako tia maji tia maji. Uwezekano kurudi bungeni ni mdogo sana. Kuanzia kuongoza madiwani, kupata halmashauri nyingi itakuwa ni ngumu sana. Sasa wanasema rais afunge nchi ili wao sasa wapate extension. Kwa sababu huwezi kufunga watu wasiende kwenye masoko, ukafunga maduka, ukafunga mobility katika nchi, alafu ukaruhusu bunge liendelee. Kwa kisha ilisha bunge, kama ambavyo tumefunga shule, ni lazima usubiri mpaka ugonjwa wa corona uishe, uite bunge lingine. Sasa wakati huu maana yake uende itakuwa ni zaidi ya mwezi wa 10, itakuwa labda ni mwaka mwingine, huwezi kujua ni lini. Kwa maana yake hawa ambao wanajua kwamba hali ya kisiasa imebadilika sana, utakuwa umewapa ahueni ili waendelee kubaki wa bunge. Lakini hakuna ngoja kuna mgogoro, kwa sababu ni watu ambao wataendelea kuwa madarakani kinyume na utaratibu na hawajapigiwa kura. Lakini unajua tukienda kwenye kura hali yao itakuwa sio nzuri sana. Sasa nasema hili, lakini tumia nafasi hii sana kuwapa pole wabunge wa Chadema. Ni bahati mbaya na wapo wabunge wengi ambao kwa kweli walichelewa sana. Sasa hivi wameonyesha nia ya kuchoka na uongozi wa MBOWE. Mimi nisema mapema, nikasema sisi watu wa Tarime na watu wa Mara ni watu ambao ni wasema kweli. Naweza kuwa na mapungufu lakini sio makubwa kiasi hicho. Sisi tunasema kile ambacho tunakiamini. Mimi niliwaambia nyie mmechagua mhuni. Wakasema jamani mkorofi. Nikamwambia huyu ni kuondoa kwenye chama hii. Hawakuelewa. Sasa leo angalia. Wewe mtu ambaye unatarajia kuongoza nchi, maki ukiwa upinzani na unapokuwa kiongozi wa upinzani, wa kambi rasmi upinzani bungeni, unatarajia kwamba ni serikali mbadala. Ndio maana Mheshimiwa Spika anatoa nafasi ya wale watu kusoma budget kivuli. Amewapa mpaka anatambua kwenye desk official kwamba kuna waziri kivuli. Maana yake mpambane kwa hoja, mtengeneze hoja kwa Tanzania, mtoke kuwa kivuli mje kuwa kitu halisi. Unakaa kwenye vijiwe, unaagiza wenzako wasiingie bungeni. Bahati mbaya unataka wabunge wasiingie kwenye bunge. Wabunge ambao ni watu wazima, wamepigiwa kura, watu wanaotegemea. Yaani hakuna kikao chochote ambacho kimekaa. Ninaambiwa kwamba alikuwepo tu ESTAR Bulaya, alikaa pale Lema, akaa John Heche, akaa na Esther na Halima Mdee, tena kwenye mtandao, kwenye WhatsApp wanapendekeza bwana tusiingie, tusiingie. Yaani kama mchezo wa kitoto tu, tusiingie, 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 tusiingie. Alafu ESTAR Bulaya akamwambia kuanzia kesho hakuna kuingia bunge. Hakuna mbunge ambaye ameitwa, hakuna mbunge ambaye ameshirikishwa, hakuna mbunge hata kusikiza maoni yao. Na ndio maana Silinde amekataa. Kwenye kamati ya Chadema vile katibu wa bunge ni speaker. Na ni David Silinde. Anasema mimi kama katibu wa bunge basi hao wabunge wengine wadharau sana, lakini mimi kama kiongozi wao simunishirikishe. Mimi nije kwenye kikao kwa niaba yao. Hawakushirikishwa. Lakini wabunge wale wiki hii Ambaye imeisha, waliambiwa wachange 700,000 kila mbunge wa Chadema. Wawachangie vijana ambao wanaandika zile hotuba za kutokana na serikali. Na spika aliwapa nafasi kwamba leteni watu wanne. Sisi watu wawili katika nyie tuwatambue sifa zao, tuwape, tuwalipe, tuwasaidie, wawasaidie kuandaa hotuba ya bajeti ya kambi rasmi ya upinzani bungeni. Yule bwana Mswati yule akawa analazimisha, anataka watu wake ndio wawepo pale. Na ndio maana katika wale watu wote tangu bunge linaisha miaka 5, pamoja kwamba kulikuwa na ukawa hewa, hakuna mtu wa CUF leo kuteuliwa wala wa chama kingine. Watu wote ni wa Chadema. Na wote ni ndugu zake na mwenyekiti Mbowe, wote ndugu zake. Kama sio mtu wake basi ni ndugu yake wa damu. Kama sio ndugu yake wa damu ametoka kwenye eneo moja na yeye. Ndio alikuwa hapa. Sasa wewe wale watu wameondolewa pale, utaratibu umebadilika. Sasa wabunge hawana pesa, wategemea akija hapa kwenye sitting na hizi podium ndio maisha yaendelee. Wiki iliyopita aliwaambia kila mbunge achangie 700,000 ili vijana wale walipo, na wanalipa mshahara mpaka uchaguzi mwingine ujao. Yaani anatengeneza mazingira ili wafanye kazi yake binafsi. Na mwingine alikuwa kampeni manager wake, kamtoa hai ndio akaja kumpa kazi ya kufanya kazi ya kambi ya upinzani. Mwingine ni mwanasheria wake, ofisi ya mwenyekiti official. Kwenye hoteli zake ndio alikuwa mwanasheria wake, ndio amemleta pale. Kwa hiyo wabunge wale wa upinzani wana madonda moyoni makubwa sana kwa kweli. Unaendesha watu kihuni kwa kiwango ambacho mtu mwenye akili hawezi kukubali. Sasa unaambiwa usiingie bungeni. Mimi nimefili Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze kwa maamuzi, lakini nadhani anataka aende ziada. Kama mtu amepokea posho ambayo hajaifanyia kazi, unalipwa posho ambayo hujaifanyia kazi. Hata waliopo Dodoma hawapaswi kulipwa kwa sababu Dodoma tupo kwa ajili ya bunge. Wale wamesema wamejifungia ndani. Sasa kama umejifungia ndani, hayo ili ujifungie ndani lazima utoe taarifa kwa spika. Spika akupe kibali na tutume mtaalamu wa afya aje akuone kweli umejifungia. Hivi nani ana uhakika kama kweli wapo karantini? Nani ana uhakika? Nani anajua kama hapo? Mbona wengine wapo Dar es Salaam, wengine wapo Dodoma hapa. Kwa hiyo nadhani spika anatakiwa aende mbali zaidi. Na mimi nashauri tu, sina maamuzi kwake, lakini nashauri tu kama mwanasiasa wa kawaida na kama tu mtu ambaye anauelewa na utashi tu kwamba kama mtu amepokea posho, hata kama wakirudisha, si unaenda kwenye ile sheria ya maadili kwamba hawa wamekosa kuwa waaminifu, wamepokea malipo ambayo nimeona wengine kwenye mitandao wanasema spika, huu ni uongo, hatujalipwa. Spika, watumishi wale wataalamu watoke. Fedha wanasema tumeingiza, unaingiza fedha hujasaini. Siku hizi kwa maana ya corona hatusaini saini makaratasi. Ila ukitumia fedha inaingia message moja kwa moja kwako. Unaweza kaangalia salio kwenye simu. Mimi kwa mfano benki, kwa maana ya kwenda na ATM, sienda benki muda mrefu sana. Kwa hiyo ukichunguza simu yangu mimi natumia sehemu kubwa ni mitandao. Kila kutumia matumizi nyumbani, si baba mama nani, chochote kile. Yaani mimi benki siendi kwa muda mrefu sana. Sikumbuki mara ya mwisho mwaka gani nilienda benki. Kwa hiyo unaweka kwenye mitandao, lakini hao ukienda ukawachunguza, ukasema umepokea fedha kinyume na utaratibu, unaangalia ile sheria ya maadili na kutokuwa mwaminifu, unaweza kuwa na shida kubwa zaidi hapo. Na mambo ikifika mahali kila mtu atakuwa na shida yake. Sababu tunapenda kufanya kwenye uchaguzi. Hivi mbunge wa Tarime vijijini au mjini au Bunda ambaye anashinda Dar es Salaam pale au popote pale, anasema amejiweka karantini hapa Dodoma, yeye ni mwakilishi wa wananchi. Wananchi wake nani ameweka karantini? Si maana kama anawapenda watu wake na bio fair pamoja. Kwa sababu wewe ni yani wewe hauna maisha, mbunge hauna maisha binafsi. Mbunge ni mwakilishi wa watu. Kwa kile unachokifanya lazima uangalie repercussion kwa watu wako. Sasa kama wewe unasema umejiweka karantini hapa Dodoma, wananchi wako kule usalama wao ukoje? Umewasaidia nini? Kuna watu huko na mafuriko, kuna watu huko sasa hivi wana shida ya kupata sanitizer, kupata tandao za kunawia. Wewe umejifungia hapa lakini mshahara unapokea kama kawaida. Wale wananchi wako ambao wanategemea. Hivyo ukibaki usipokufa, wananchi wako wakifa. Si bora ungesema narudi jimboni nikafie jimboni. Ili niwe napita mtaani, natoa ushauri, napita mtaani, tunaelekezana, napita mtaani, nina sympathy, napita mtaani nasaidia ambao wana njaa, tunazungumza kutoa elimu na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kama mimi niwapongeza wale wabunge ambao kwa kweli wamekubali kuendelea kwa bungeni. Na hii ndio siasa ya kihuni ambayo mimi nilikataa. Na hawa wamefanya uhuni dakika za mwishoni, Watanzania waone kwamba unapokuwa na watu wa design hii kwamba ndio wawakilishi wenu. Hao maana yake ni sehemu ya tatizo. Kwa sababu maana yake ni kwamba, na ndio maana hata yuko hata kwenye unapoenda hata kwenye uchaguzi, nadhani spika tu anaweza akaenda zaidi hapo. Unachukua kwa sababu miaka yote watu wamekuwa wamekataa bajeti. Watu ambao tulisema kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli mbona amekuja na style tofauti. Lakini sisi sio wajinga ambao tuliamua kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Sio wajinga hata kidogo. Mimi nimeanza kufanya siasa hapa Tanzania tangu mwaka 98 nikiwa sekondari.
Unasema kwenye majukwaa unazungumza, kwa unafahamu viongozi wa awamu za nchi hii. Kwa mimi nimechunguza siasa ya Mwalimu Nyerere. Nimemkuta na ishia. Nimefuatilia. Nimechunguza siasa ya Mzee Mwinyi. Nimezungumza siasa ya Mzee Mkapa. Na tumekuwa hapo kwenye uchaguzi mwaka 95. Nimezungumza miaka 10 intensive politics ya Mzee Kikwete. Sasa alipoingia Mzee Magufuli na mimi nilikuwa upinzani, nikajaribu kuona unalinganisha hizi awamu. Mbona walisema huyu bwana ni zima moto, amekuja hapa akasema nchi hii imeibiwa sana. Jambo ambalo kila mtu anakubali kwamba Tanzania kulikuwa na wizi wa kutisha. Amenyosha watu. Leo kuna watu wako ndani ambao walikuwa hawagusiki. Ulikuwa unakaa mahali hata kwenye vijiwe tu watu wanatembea kwenye maeneo mbalimbali, mtu anakuambia nitakupoteza. Hivyo unajua ni nani? Leo hakuna mtu anamwambia nitakupoteza. Tunaheshimiana, nidhamu imerudi. Watumishi wa umma, mtu anaweza kaingia saa 2, saa 3, yuko busy anakunywa chai masaa 5, yuko free. Leo nidhamu ya kazi imerudi Tanzania hapa. Hii miradi mikubwa ilizungumzwa wakati wa Mwalimu Nyerere, haikufanyika. Hata kama wapinzani wapo wanazungumza wanapinga, lakini kwa kweli moyoni haya ndio mambo walikuwa wanazungumza. Ajenda za upinzani ni namna ambavyo nchi ilikuwa inaendeshwa. Rais ameweka watu kwenye mstari, ameweka mambo ya msingi ya msimamo. Sasa katika mambo haya, ukiwa ni mwanasiasa ambaye ulikuwa na nia njema kwamba tulitaka mtu huyu atusaidie, na mimi nilikuwa Chadema, tulikuwa na Lowassa amerudi CCM, Sumaye amerudi CCM, Lowassa ndio alikuwa mgombea urais. Maana yake ni kwamba wale wote karibu milioni 6 kura ambazo walizipata wanapaswa muunge mkono Mheshimiwa Rais Magufuli, kwa sababu amekiri, amesema mimi nilikuwa nataka urais wa nchi, lakini kwa kweli kwa viwango vya Mzee Magufuli, mimi hata kama ningepata nchi nisingeweza. Ameshakiri na namuunga mkono. Kuna wale wengine wote muunge mkono Mheshimiwa Rais. Sasa hao watu waliobaki wengine ambao wanaoimisha mambo mawazo mbalimbali, sasa hivi tunaye kiongozi ambaye anafanya maamuzi. Na mimi nasema watu kama Rais Magufuli, na huwa nimesema mara kadhaa, si kwa sababu mimi nimepata naibu waziri, hapana. Nasema hata kama ningekuwa mtaani, nasema hata kama kesho nitakuwa benchi, lakini najua kwamba nikilinganisha siasa ambazo tulikuwa tunaipigania miaka 10 nikiwa upinzani, hizi ndio ajenda ambazo huwa nilikuwa na tiki. Tulikaa siku moja hapo St. Gaspar, kikao cha wabunge wa Chadema, wanatuaminisha kwamba rais hana bajeti na ilani ya uchaguzi wa CCM haikusema makao makuu itakuja Dodoma. Haki ya Mungu na hapa mbele za Mungu. Mbowe amesema, anatuambia kwenye kikao kwamba Rais Magufuli mwongo, hajaweka bajeti na ilani ya uchaguzi haikusema makao makuu itakuwa Dodoma. Mimi nimechukua kile kitabu cha CCM ilani ya uchaguzi nikasoma ukurasa. Nakumbuka ukurasa 98 kama sikosei. Tena imeandikwa kwa maandishi makubwa meusi. Mradi wa Rufiji umezungumzwa kwenye ilani. Kwa nikagundua kuna vitu vingi vya uongo. Kwa hapa nina picha ya nikiwa upinzani na nikiwa upande wa CCM. Na mimi nasema kama Watanzania wanataka maendeleo, na dunia imesema yenyewe, Afrika imesema kwamba huyu ndio rais wa viwango duniani. Alianza kusema mimi siwezi ku lockdown nchi yangu kwa sababu watu wangu wanajua, uchumi wetu tunafahamu, tunapambana na mambo mengi sana. Ila vita itapigana ndani na nje ya nchi. Mafisadi watakuwepo, mabeberu watatumia watu wetu, watafanya hivi, lakini amesimama. Na sasa unaona watu wote ambao walifunga nchi zao wanaanza kurudi na kusema Magufuli alijuaje? Magufuli ana maono ya Mungu. Mimi niseme tu kwa Mheshimiwa Rais mpenzi Dr. John Pombe Magufuli, mimi namuombea kwa Mungu kwa kweli atuongoze vizuri na tufike mahali ambapo kweli tunaweza tukafika. Hizi ni ndoto ambazo maeneo mengi ambayo Mheshimiwa Baba wa Taifa hili aliyetuasisi na Mzee Karume walitazama tufanye, na sasa mambo hayo yote ameyafanya, na akiendelea kuwa mzima zaidi basi afanye mambo makubwa zaidi, na waje wa Tanzania waangalie viongozi wa viwango wanaotakiwa wenye misimamo wanaosema na kutenda kama Magufuli. Kama hata kubali kuendelea huko aliko, basi tupate mtu wa namna hii. Niwahakikishie kwamba tukienda na Magufuli miaka 10 ijayo, tukapata mtu mwingine kama sio yeye, twende kwa spidi hii hii, watu watakuwa wanapiga kelele kwa sababu mirija imekatwa. Lakini ukitaka nchi endelee, haya ndio maana waende watafute nchi ambazo maendeleo duniani, maamuzi mazito mazito magumu. Tukishakubaliana kwamba tunatenda, lazima tuende mbele. Mtu kama anapinga hapo katikati, atupishe, tusonge mbele. Watu wengine hawataelewa sasa, wataelewa baadaye wakati Tanzania imeshaendelea sana. Na
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, Ninalipa na Tembo Kadi, yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki, inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki, hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki. 24/7
Popote, popote inatiki.
Malipo ya serikali yanatiki,
Popote inatiki.
Mkopo wa papo kwa hapo unatiki,
Popote inatiki.
Benki ya Kitanzania
Popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.